Hisia na majonzi zimeendelea kugubika familia za watu watano waliouawa baada ya kupigwa risasi na maafisa wa usalama wakati wa mvutano wa ardhi ya Angata Barrikoi eneo la Transmara. Miongoni mwa waliouawa ni mwanafunzi wa miaka 15 na kijana mwingine wa miaka 21. Familia za waathiriwa sasa zikililia haki ya mauaji ya jamaa zao, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Kijiji cha Kabusa, eneo la Angata Barrikoi. Wakazi wanazidi kumiminika katika boma hili la chifu mstaafu Paul Kipngetich Ngeno. Kila anayefika hapa ana huzuni mkubwa. Kijana wa boma hili wa miaka 21 ni miongoni mwa watu watano waliouawa kwa mtutu wa bunduki katika zogo la Jumatatu Angata Barrikoi. Isaya Ngetich alikumbana na mauti yake alipokuwa akitoka shambani kutaka kujua kilichokuwa kikiendelea.
Mimi nakasirika sana, ninakasirika na niko na uchungu. Msipotutendea haki, tutaamua Mungu wa mbinguni afanye kazi yake.
Ngetich anayesomea chuo cha Eldoret Polytechnic alitarajiwa kufuzu mwaka huu, ila sherehe hiyo sasa imegeuka mauti.
Lakini hakuna kitu inalazimishwa kulazimisha kupitia vifo vya watoto. Hiyo ilikuwa ni mbaya.
Ruto, tunafanya nini katika nchi wetu wa Kenya? Sisi tutaenda wapi? Na tuko Angata, mababu zetu walituleta mahali hapa, na watu wetu tumepoteza wababa, kila mama ako na uchungu, tumepoteza watoto, mwingine ni mchana.
Na bila shaka ni huzuni tele kwa familia za watu watano waliopoteza maisha yao baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi siku mbili zilizopita. Kwa familia hii ya Ngetich, hali siyo hali. Wanasema kwamba wameachwa na maswali chungu nzima, wakitaka haki itendeke kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Kilomita kama 3 kutoka boma hili tunafika eneo la Kapsinendet Rebot. Tunakutana na familia nyingine ya John Kirui. Biwi la simanzi limetanda hapa, kwani Gideon Kipkorir aliyekuwa na miaka 15 pia hayuko tena. Wanapoendelea kusubiri mkondo wa uchunguzi, familia hizi zinataka uwajibikaji kikamilifu kutoka idara zote za serikali.
Sijui alikuwa na nini mbele au kijana alilala chini, lakini aligonga kichwa mkiwa amelala. So sasa ile mtoto amesikia risasi analia, akaanza kulala, kuinua kidogo kichwa, risasi ndiye anasika kijana.
Tunatarajia kwamba serikali itachukua hatua kuhakikisha kwamba hao watu wamepata haki yao. Tunataka kwa tukimaliza mazishi tutafanya mkutano wa kujua vile tutasaidia hao watu ili wapate haki yao.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Angata Barrikoi, kaunti ya Narok.